Jina lake Yesu libarikiwe. Pigie Bwana makofi kwa sababu leo sio siku ya kununa. Ni siku ya kufurahia wokovu. Ni siku ya kusema asante Mungu. Jina lake Yesu libarikiwe. Kama wengine wanaifanya siku hii ni ya kumuuzi Mungu, sisi kwetu ni siku ya kumshukuru Mungu. Haleluya! Kama wengine leo wameandaa kufanya uovu mwingi, kufanya mambo machafu, leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Nimemshukuru mchungaji, amesema asubuhi tutakuwepo na jioni tutakuwepo. Haleluya! Maana baada ya kula tunatakiwa kuendelea kutafakari ukombozi wa Bwana. Tunatakiwa kuendelea kufikiri namna Mungu alivyotupenda. Jina la Yesu libarikiwe. Sidhani kama Mkristo wa kweli ni siku ya kutembea tembea kuangalia walevi walivyolewa. Siku hii ya leo ni siku ya kumfurahisha Mungu wetu. Ni siku ya kutafakari namna Mungu alivyotupenda. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Pigie Bwana makofi ya siku ya leo, nina ujumbe mzuri. Biblia inasema kuzaliwa kwa Yesu ni wivu wa Bwana ulifanya Yesu azaliwe, ni wivu wa Bwana. Unafahamu wivu unahusika na kupenda. Kuna haja ya kuona wivu kwa mtu usiyempenda. Mwanamke usiyempenda unaonaga wivu? Amen. Ukiona mtu ana wivu na mtu, ujue anampenda. Kwa hiyo anasema ni wivu wa Bwana uliofanya Yesu azaliwe duniani. Baada ya kuona dunia nzima inamfuata shetani, na yeye ndiye aliyewaumba, akaona wivu. Haleluya! Mungu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya! Na ana haki ya kuwa na wivu, kwa sababu yeye, sisi ni watu wake, alituumba yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni wivu wa Bwana baada ya kuona watu wote wanaitikia kwa shetani abe, kisha shetani akisema wanakubali, yeye akisema wanakataa. Kuna jamaa mmoja alikuwa anamtaka mwanamke mmoja amuoe. Basi anasema naye yule mwanamke anakataa. Anasema naye anakataa, anasema naye anakataa. Siku moja amesimama mahali fulani, anamuona jamaa mmoja anamwendea yule mwanamke. Basi yule mwanamke akakubali kirahisi tu. Basi jamaa alichofanya akatafuta upanga. Tafuta upanga mchana kweupe. Alienda kamuua yule mwanamke. Wala hakukimbia. Wanakuja kumkamata. Kwa nini umefanya hivi? Anasema mimi ninampenda. Alafu ninapomtaka nataka nimuoe anakataa, lakini jamaa huyu amekuja amemwita tu, anashangaa amemkubali. Kwa hiyo mimi nimeona wivu. Kwa sababu ninampenda, nimeona tukose wote. Haleluya! Haleluya! Kristo alizaliwa duniani kwa ajili ya wivu wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Aliona wivu akaamua kumleta Kristo duniani. Amina. Ili kila atakayempokea asipotee. Kwa sababu ya kutupenda, na alijua kuzimu na jehanamu iliyotengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Akaona hawa watu wanafuata mtu ambaye hajatoa gharama yoyote wala hajui thamani yao. Akaamua kumleta Kristo Yesu. Haleluya! Ili kila mwaminie asipotee. Maana kupotea ni kubaya sana. Neno kupotea maana ya mtu, watu watapotea, Mungu hatawatafuta tena. Usicheze na neno kupotea. Maana yake watu watakwenda mahali ambapo Mungu hana habari napo. Jehanamu ni mahali ambapo Mungu hatakwenda kuchungulia tena. Jehanamu ni mahali ambapo watu hawatakuwa na matumaini tena. Ni mahali paliposahauliwa na Mungu. Haleluya. Dunia hii tunayoishi, Mungu yupo pamoja na maovu yote tunayoona. Mungu yupo. Yupo. Iko chini ya uangalizi wa Mungu.
Dunia hii ndio unaona kijani kibichi, unaona wahubiri, unaona makanisa, unaona kukemeana na kukemewa, kwa sababu Mungu yupo. Haleluya. Mahali huko ukipotea hutasikia mtu anakuonya wala kukukemea, na kule hakuna udanganyifu tena, maana mambo ni live. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jioni nitahubiri ule ujumbe ambao Mungu amenipa mwaka mzima kwa ajili ya watu wake. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Mimi sijui kwa nini Mungu kila wakati ujio wa Yesu anapokuja anaweka watu wenye kuomba. Huyu mzee Simeoni, Roho Mtakatifu alimwambia kwamba hautakufa mpaka ushuhudie Kristo akizaliwa. Amina. Mzee yule kwa mzee anatembea, anajua nimeonywa hakuna kufa mpaka nimuone Yesu. Haleluya. Ni mzee. Siku amezaliwa, Roho Mtakatifu akamwambia, sasa yule uliyekuwa unaomba kwa ajili yake ameshazaliwa. Akaenda hekaluni. Haleluya. Akamchukua mtoto kwa Mariamu, akasema sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kuondoka, kwa sababu nimeona tayari wokovu ulioweka tayari machoni pa mataifa yote. Tayari nimeuona wokovu. Watu wanashangaa, wengine wanafikiri mtoto wa kawaida, lakini Simeoni anasema nimeuona wokovu. Yesu ni wokovu. Yesu ni wokovu. Haleluya. Yesu sio dini, Yesu ni wokovu. Jina la Yesu libarikiwe. Shetani akikutinga kwenye eneo fulani, Yesu ni Mwokozi. Sio tu alikuokoa, yeye atakuokoa, ataendelea kukuokoa. Wokovu wake ni endelevu mpaka utakapochukuliwa. Haleluya. Haleluya. Mimi sijivunii wokovu ule wa kusamehewa dhambi. Najivunia wokovu ambao Yesu ananiokoa kila siku. Amen. Kila siku. Na ndio maana sina lugha ya watu wale wanasema, nisiseme nimeokoka, labda kesho nitaanguka. Mimi sina hiyo. Maana najua aliyeniokoa jana ndiye atakayeniokoa kesho, ndiye ananiokoa leo. Maana yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya. Haleluya. Alizaliwa kwa ajili ya kuokoa watu wake na kuwaongoza na kupigana kwa ajili yao. Kuna vita katika ulimwengu wa roho, na Mungu angetuonyesha kinachoendelea ulimwengu wa roho, ninakwambia usingeleta uzembe kanisani. Haleluya. Haleluya. Kuna vita vikali hasa wakati huu tunaoishi. Kuna vita vikali, na ndio maana unaona matukio, na sisi tuliozaliwa tunaoishi wakati huu tutashuhudia mambo mengi ya kutisha, maana tuko mwishoni mwa siku zetu duniani. Haleluya. Lazima uwe imara, ujue Mungu yupo na amekuokoa, hataki upotee. Haleluya. Amekuletea mwanamume, mtoto mwanamume umepewa wewe, ni wa kwako.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Unamiliki, anakuwa wa kwako.
Amina.
Sio usiseme Yesu wetu, sema Yesu wangu. Haleluya. Ndio maana watu wa kale walijua kumiliki Mungu wao. Anaitwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Haleluya. Sasa hivi ni Mungu wa wote waliompokea Yesu. Piga Bwana makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Angalia Mungu anavyosema. Anasema, angalieni nimemweka kuwa shahidi. Yaani amemweka kuwa, ndio maana Yesu anaitwa shahidi mwaminifu. Amemweka kuwa shahidi, na ndio maana siku ya hukumu hatahitaji mashahidi, maana yeye mwenyewe ni shahidi mwaminifu asiyeweza kukuonea.
Anajua kila kitu kinachoendelea katika maisha yako, kwa sababu yeye aliwahi kuvaa mwili kama wa kwako. Kwa hiyo ni shahidi. Ukisema nimeshindwa na dhambi hii, anajua. Lakini Mungu amesema yeye ni jemedari kwa ajili ya kupigania na majaribu yote. Kuna sababu ya kusema mimi nimeshindwa. Unajua hata Mungu anajua. Mungu anasema nimemweka huyu akupiganie. Kinachotakiwa ni kulitia jina lake. Maana imeandikwa kila atakayelitia jina la Bwana atafanya nini? Na kila amwaminie hatafanya nini? Hatatahayarika. Haleluya, hataaibika. Pigia Bwana tena makofi. Jina la Yesu libarikiwe. Simeoni akafika pale hekaluni. Mzee wa watu ni mzee, ndevu ziko hapa. Nasema sasa unaniruhusu kuondoka. Amen. Unajua ukifika umri fulani umetenda haki, unaanza kutamani kuondoka. Maana umeshiba siku. Ukiona unaogopa ogopa kifo, ujue mambo hayako sawa. Haleluya. Daktari mmoja alikuwa ameokoka. Akamuuliza Mungu, Mungu, kwa nini kila nikimpima mtu nikamwambia una kansa anashtuka sana na alafu ameokoka? Anamuuliza Mungu, ni daktari. Anasema nikifanyia mtu check up nimwambia Bwana una kansa, anashtuka sana. Kwa nini wanashtuka sana hawa waliokoka? Mungu akamjibu akasema wameweka hazina zao duniani, ndio maana wanashtuka. Kama umeweka hela yako benki, ukisikia imeungua vipi moyo unakwenda? Unasikia imeungua. Yaani siku hiyo hulali usingizi. Lakini ukiweka kwenye benki ya Mungu, ninakwambia, Biblia inasema mahali ilipo hazina yako na roho yako inaelekea pale pale. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Unataka ushinde hofu ya kifo, weka hazina juu.
Amina, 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 amina.
Weka hazina kwa Mungu. Kuna uhusiano mkubwa wa roho ya mtu na pesa na mali za dunia. Mahali unapopeleka mali yako ndiko roho yako inakokwenda, inahisi kwenda kule. Hakuna hofu.
Amen.
Haleluya. Pigia tena Bwana makofi kwa wingi. Simeon akasema sasa unaniruhusu kuondoka, maana nimeuona wokovu ulioweka tayari machoni pa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mariamu na Yusufu wanashangaa tu maneno yanayotamkwa kwa ajili ya mtoto huyo. Wakati huo tena palikuwa na mwanamke mmoja alikuwa Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, naye alikuwa ni mjane wa miaka 84, na aliwahi kuishi na mume wake kwa muda wa miaka 7 tu. Mume wake akafa. Akaanza kuomba. Mungu alimuita kwa ajili ya kuomba kuja kwa Yesu, kuzaliwa kwa Yesu. Libarikiwe jina la Yesu. Haleluya. Ukioa mwanamke ambaye ana wito mkubwa, usimsumbue. Ujaliwe tu kumtia moyo. Ukileta shida unaweza ukaondolewa kabla ya wakati. Mungu anaamua kuondoe, maana huyu ana wito wa kufanya kazi yake. Yule jamaa kaondolewa mapema. Ili mama we huru. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Mama kaendelea kanisani muda wote wa miaka 80 na 70 na ngapi, yuko kanisani anaomba kwa ajili ya kuja kwa Yesu, kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Nilikuwa najiuliza kusema hivi, kwa nini Mungu asimlete tu? Kwa nini anateua waombaji wakati yeye mwenyewe ametabiri kwa njia ya manabii kwamba Yesu atazaliwa, lakini bado anaweka watu watakao kuwa wanaombea. Haleluya. Umeona hata kuja kwake mara ya pili, Yesu alisema kitakachokusaidia ni kukesha na kuomba. Tena hii sio kwa wachungaji tena tu, kwa manabii, ni kwa watu wote.
Napenda kufurahi mbinguni, isiishie hapa tu. Maana hii, hebu fikiria kama leo hii unafurahi kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu, umechinja, unakula, unakula, alafu siku yule uliyekuwa unamsherehekea anakuja mawinguni, alafu huendi, itakuwa haina maana, si ndio? Maana siku anakuja mara ya pili, hazitakuwepo sherehe tena duniani na kila kitu. Ndio maana Biblia inasema iweni na akili mkeshe katika sala, maana mwisho wa mambo yote umekaribia. Muda Kristo atakapokuja mara ya pili, na kuambia kila kitu kitakuwa hakina maana yoyote, hasa kwa wewe unayejua. Amen. Amen. Hakitakuwa na maana. Kama una ng'ombe zizini, hazina maana yoyote, maana yule uliyefikiri utakwenda hujaenda, utakwenda kwake hujaenda. Una pesa mfukoni, hazitakuwa na maana yoyote. Haleluya. Haleluya. Sitaki kukuhuzunisha, lakini nataka kukukumbusha ya kwamba hivi tunasherehekea kuzaliwa kwake. Sasa muda sio mrefu atatokea tena hapo mawinguni, na unatakiwa kuwa na nguvu, maana hata kuja tena kuanza kutembea nyumba kwa nyumba kusema fulani twende, fulani twende, fulani twende, haitafanyika hivi. Atakuwa hapo juu mbinguni, hapo mawinguni, na kitakachotakiwa wakati uwe na nguvu za kiroho. Roho Mtakatifu ndiye akunyanyue mpaka juu. Haleluya! Maana ataita kwa nguvu ya parapanda na utaisikia wewe kama unaisikia leo hii. Amen. Narudia tena usikafikiri nimeropoka. Haleluya! Utaisikia kama unaisikia leo. Ndio maana leo hii unaona hatuna makengele ya kupiga sasa hivi. Ukisema ngenge ngenge ngenge. Twende, unaona tuna makengele hayo. Wakristo wa kweli hata kama hajaangalia saa anasikia ndani saa ya ibada imefika. Hiyo ni kengele, hiyo ni parapanda ya Mungu ndani ya moyo wa mtu. Jina la Yesu libarikiwe. Hata kama hujaangalia saa, unasikia tu wakati umefika wa kwenda kanisani. Naanza kuoga. Huko nyuma tulikuwa tunakumbushwa, unashangaa kenge kenge, saa ya ibada imefika. Sasa hivi hata dini hawataki. Haleluya! Haleluya! Unatakiwa kuwa na sauti inayokujulisha sasa ni wakati. Maana haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Wakati Israeli wanasafiri kutoka Misri ilikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa Mungu kuna wakati anasema mpumzike hapa, msisafiri. Wanakaa pale. Zilikuwa zinapigwa parapanda kama mbili hivi. Ya kwanza ni ya kujiandaa, ya pili ya kwanza kutembea. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa hivi ndani ya mioyo ya watakatifu, hii ya kwanza ndiyo inayotuleta kanisani tukusanyike. Ile ya pili ya kutuondoa duniani. Haleluya! Na utaisikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe, litukuzwe sana sana. Mpende Yesu, msamini Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Mimi wakati fulani ninajiangalia na naangalia watakatifu, nasema leo hii Herod angefufuka angeshangaa. Yule aliyemfanya Yesu duni pamoja na askari zake, wakamwona akamsikitikia Yesu. Yesu amesimama mbele ya askari kama 200 hivi, wakasema watu wengine mnajitakia, najiita mfalme. Wakavua vazi lake wakamvika, sinajiita mfalme. Wanamsikitikia. Akachukua kitambaa wakafunga usoni, piga makonde, ila akatemea mate usoni. Kumbe wanamtemea mfalme wa wafalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Herod angefufuka angeshangaa kila mwisho wao wanasema wanacheza hapa. Angeshangaa duniani kote, yule mtu ambaye walimnyanyasa na kumfanya duni amezaa watu dunia yote, maana alikuja kwa ajili ya ulimwengu. Jina la Yesu libarikiwe. Tulipewa mtoto mwanaume atusaidie. Kwa hiyo usiwe na swala la kusema mimi sijui kama nitaanguka. Kama umeokoka kweli, ungapi wameokoka?